Nafahamu kuna watu wengi sana wanaotamani kujua na wamekuwa wakijiuliza kila siku kwamba Wema Sepetu yuko na nani kwenye mahusiano? Ni mwanaume gani ambaye anamdate Wema Sepetu, ambaye ni furaha ya Wema Sepetu kwa sasa hivi, sponsor wake na kadhalika. Wema Sepetu amekuwa ni mtu ambaye ana usiri mkubwa sana kwenye mahusiano yake kwa sasa. Imekuwa ni vigumu hata kuhisi kwamba huenda hatakuwa na huyu, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye yuko busy zaidi kwenye mambo yake kuliko kuzungumzia mahusiano ama kuexpose kama ilivyokuwa kipindi cha zamani. Lakini taarifa za katikati hapo zilikuwa zinatueleza kwamba Wema Sepetu yuko kwenye mahusiano na mtu fulani vi mkubwa huko serikalini. Leo hii kuna habari tumepenyezewa, tunaambiwa kwamba jamani, mambo hayo. Tunaambiwa kwamba yule mwanamume ambaye alikuwa yuko kwenye mahusiano na Wema Sepetu ambaye ati yuko huko serikalini, Hamisa Mobetto ndiye aliyemchukua kwa sasa. Unajua kuna ile hali ya kuibiana sana watu siku hizi. Na sielewi ni kwa nini Wema Sepetu anakuwa anaumizwa sana ama anakuwa anaibiwa sana. Mara nyingi sana Wema Sepetu analalamika na kesi nyingi sana. Ukiona amekorofishana na mtu, ukiona amenuniana na rafiki yake, jua kwamba huyo rafiki yake amemchukulia mtu wake. Unafahamu hata kwa upande wa yule nani Kajala alimchukuliaga boyfriend wake, na ndio maana walikorofishana, ugomvi ukawa mzito. Sasa hivi tunaambiwa kwamba yule Hamisa Mobetto ndiye aliyemchukulia boyfriend wake huyu Wema Sepetu, na Wema Sepetu akaona isiwe shida, basi mimi ngoja nikadeti na ex wako ili tuumizane vizuri. Habari za chini chini zinatuambia kwa sasa hivi eti Wema Sepetu yuko kwenye mahusiano na Fred Vunjabei. Fred Vunjabei yule yule ambaye alipaswa kumuoa Hamisa Mobetto. Sema sijui ikawaje huko Hamisa Mobetto akazingua zake akaachana kabisa na Vunjabei, na baadaye tukamwona yuko na Rick Ross na Rick na Vunjabei alikuwa anaumia kweli kweli kipindi kile, mpaka akawa anaandika vitu fulani fulani kupitia kwenye peji yake ikionyesha kwamba yani Rick Ross amempiku kwa sababu ya mahela aliyokuwa nayo Hamisa Mobetto wake ameenda. Na bila shaka Fred Vunjabei atakuwa ni miongoni mwa wale ambao Hamisa alisema kwamba alishatolewa mahali na wanaume wengi wengi, karibia 10 na ngapi, 11 sijui. Na hata mama yake pia alithibitisha kupokea kwa mahali hizo na kuambia mimi nimeshakula mahali nyingi sana, na kila mmoja aliyetoa posa si chini ya milioni 10. Can you imagine? Kwa hiyo huyu Fred Vunjabei ndo akamkosa hivyo Hamisa. Sasa kumbe Hamisa alivyotoka pale, huku tumeambiwa kwamba yupo kwenye mahusiano na Rick Ross, lakini kumbe amemuiba mwanamume wa Wema Sepetu. Tumekuwa na ukaribu fulani ambao tunauona sasa hivi kati ya Wema Sepetu pamoja na Whozu. Wengi sana walifikiria pengine Whozu ndo anamdate Wema Sepetu ama Whozu yupo kwenye mahusiano na Wema. Watu wakasema hapana, Wema ni mtu ambaye anajiheshimu alafu hawezi kutoka na vitoto vidogo vidogo. Pengine kuna kitu kinaendelea kwa sababu Whozu ni Fred Vunjabei ni bosi wake. Yes, too much money. Ni bosi wake, kwa hiyo mara nyingi sana wanakuwa wote. Ndio maana hata kipindi kile Hamisa Mobetto tulikuwa tukimuona yuko na Whozu, basi hatuna shaka kwa sababu ni shemeji yake. Kuna video ambayo ina trend kweli kweli, nilimwona hata Mange Kimambi aliposti alafu akaifuta. Na hisi kuna kodi alihitaji kutupatia juu ya Wema Sepetu pamoja na Vunjabei, lakini huyo hapa anaitwa Chakubanga, yeye ametueleza hivyo. Hatujui kuna ukweli kiasi gani, japokuwa kuna wengine hapa wanawaza mbona kuna mheshimiwa fulani ndio ambaye anahusishwa siku hizi kuwa na mahusiano na nanili na huyu Fred Vunjabei, na tukajuzwa juzi kati kwamba ana mimba ya huyu Vunjabei. Sasa inakuwaje leo hii tuambiwe kwamba huyu Vunjabei yuko kwenye mahusiano na Wema Sepetu? Kuna hiyo video ambayo inamuonyesha Wema Sepetu yuko karibu na Vunjabei hapo. Hatujui alikuwa anazungumza nini, lakini ndo tukasogezewa story kwamba hayo yote Wema Sepetu anafanya malipizi kwa yule Tununu. Wanamuita Tununu wa Hamisa Mobetto, kwa yule Tununu kwamba amemchukulia mwanaume wake kuona yeye ametoka na ex wake, huku wengine wakisema hapana, si yani labda aseme tu analipiza kwa Diamond kule kipindi kile, kwa sababu wote walishawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz hawa, pengine kuna namna fulani ambayo waliibiana kule, walikwazana ndo wanalipiziana huku, lakini kusema kwamba eti hivyo, mbona alishaachana na huyo mtu? Afadhali ingekuwa Hamisa Mobetto bado yupo kwenye mahusiano na Vunja Bei, afu Wema Sepetu tukamwona tena hapo, labda ndo ingekuwa hivyo. Lakini kama hayupo sasa hivi, yupo sehemu nyingine kabisa, Wema Sepetu ndo yuko na huyu, sasa hapo inakuwa kuumizwa nini? Wengine wanajiuliza sasa, mbona kule kuna bidada ambaye tunaambiwa kwamba ana ujauzito wa Vunja Bei. Kwa mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini huyu hapa aliandika, alipost hiyo video inamuonyesha Wema Sepetu pamoja na Vunja Bei. Akaandika hivi: mlioniuliza kwa nini Wema wangu na Manunu wako close sana na Whozu, hili ndo jibu lenu. Watu wanakomoana hapa balaa. Mnaambiwa Misa karuka na bwana wa Wema wa huko serikalini wa mikoani. So Wema naye kapoa na Vunja Bei. Mliokuwa mnanitukana kuhusu hili, njooni tena muumbuke, bebi Wema nisamehe bure. Kwa hiyo akaja hivyo kwamba yani waliokuwa nauliza ni kwa nini Wema yuko na urafiki sana na Whozu, ndo hivyo yani kwamba wameamua kukomoana na Wema na nani yule na Hamisa Mobetto. Sasa wengi wakawa wanajiuliza, jamani, imekuwaje tena? Je, Jojo vipi ambaye tuliambiwa kwamba ana ujauzito wa Fred Vunja Bei? Yani ni vipi vipi, yani kuna kitu gani hapa ambacho kinaendelea? Leo hii Wema Sepetu ndo tuambiwe yuko hapo. Sasa Jojo itakuwaje wakati ana mimba kule? Kwa ni vitu ambavyo havieleweki. Mara nyingi sana huwa tunapata hizi taarifa, sometimes zinakuwa za kweli, sometimes zinakuwa ni za uongo. Lakini kama ni kweli Wema Sepetu anamdate Vunja Bei, basi tutaendelea tu kuona. Huyu aliandika na Jojo je, yani ameuliza kwamba na Jojo inakuwaje? Sasa unajua wengi sana wanaamini sasa hivi Jojo yupo kwenye mahusiano na nani? Na Vunja Bei. Huyu akasema ndo akubali ukewenza, yani Jojo akubali ukewenza tu na Wema Sepetu. Huyu anasema hatari. Mwingine akacomment hapa akasema na Jojo, yani na tena ameuliza kuhusu Jojo. Akajibu huyu akasema ndo hivyo. Wanasema si tunajua Vunja Bei wa Jojo. Sasa kama kulipa kisasi Wema anamlipa Jojo kwa kupita na dai miaka ile, ila Wema anatakiwa awe na huruma mwenzie mama Kijacho. Yani kama Wema Sepetu labda alipe kisasi tu kwa Diamond, I mean kwa Diamond kuwa kwenye mahusiano na Jojo kipindi kile, kwa sababu Jojo naye anahusishwa kipindi kile alishawahi kuwa na mahusiano. Yani katika list ya wanawake ambao Diamond alishawahi date nao, basi hata Jojo pia alishawahi kuwa huko. Labda aseme analipa kisasi huko, lakini sio huko, lakini pia muonee huruma mwenzie yani ni mjamzito. Kwa kuna wengine hapa wanamwambia yani amuonee huruma yule ambaye ana pregnant, kama ni kweli Wema Sepetu yuko kwenye mahusiano na Fred Vunja Bei. Huyu anasema sasa na kibendi cha mheshimiwa sasa inakuwaje? He, huyu akatujibu akamwambia hana kibendi katoa. Jamani, haya mambo ya mheshimiwa naomba nisiyazungumzie sana. Huyu anasema sasa Vunja si jamani, anasema sasa Vunja si wa Jojo jamani, mambo ni mengi sana. Huyu anasema sasa Tununu na huyo Vunja si walishabwagana kitambo tu, hata iumii. Mi naona hapo Kidoti ndo atapata stresi na sio Tununu. Kwa anasema kwamba Hamisa Mobetto hapo hawezi kumuumiza, ila Jojo ndo anaweza kumuumiza kwa sababu ndiye ambaye anahusishwa, yupo kwenye mahusiano sasa hivi na Vunja Bei. Huyu anasema hapo Fredi ndiye anayehangaika kutafuta mbinu ya kumkomoa Hamisa na kumrusha roho kwa kujiweka karibu na marafiki zake ili Misa ajisikie wivu, maana anatapatapa mara Jojo mara kwa Wema, mwisho ataangukia kwa Zari, ili mradi tu amrushe roho Misa. Misa mwenyewe sasa alivyo hajali kitu, ameshaumizwa sana. Kwa sasa anachokifanya Fredi ni marudio tu na wala hayamshtui wala kumuumiza sana sana, anajiumiza mwenyewe. Vunja ni mwenye hivyo yani. Kwa anamaanisha kwamba yani Fred hapo anachokifanya ni kumkomoa tu Hamisa kwa sababu Hamisa alimpiga na kitu kizito kichwani. Unajua Fred alikuwa anampenda sana Hamisa. Yani tayari hadi tarehe ya ndoa tulishatajiwa, lakini Hamisa anakuambia mwenyewe hakuwa tayari, yani hayuko tayari kuolewa. Jamani, kuna wanawake ambao wanapoteza bahati, mwisho wa siku mimi siolewi, mimi sifanyi nini, kumbe huko nyuma ulishapoteza bahati na pengine yule ndo alikuwa mume wako haswa, sema ndo hivyo ukazingua. Kwa anasema Fred anahangaika hivyo kutoka na marafiki wa Hamisa Mobetto ama wale maadui wa Hamisa Mobetto kwa vile namna fulani vya kumkomoa, kwa sababu anajua kabisa Jojo alimtenda. Kwa hiyo tumeona I mean yes, anajua kabisa kwamba Freddy yani Hamisa Mobetto alimtenda. Kwa hiyo tumeona kabisa kama ndo hivyo anavyohusishwa kuwa na Jojo, lakini pia tunaona anavyohusishwa kuwa na Wema Sepetu. Anakwambia ataenda hadi kwa Zari. Kwa Zari sijui itakuwaje jamani, nahisi ataumia haswa Hamisa kwa sababu Zari na Hamisa ni havivi kabisa. Sijui itakuwaje huko, lakini wengi wanasema hivi. Kwa hiyo wengi sana hapa wamekomenti na mambo mengine kama hayo. Sasa hatuelewi ukweli uko wapi, ni kwa njia ya kukomoana ama ni kweli Wema Sepetu yuko kwenye mahusiano na Fred Vunjabei? Kwa kweli kumekuwa na ukaribu sana wa Wema pamoja na hii crew, hatujaelewa ni kwa nini, lakini ngoja kwanza, hakuna siri duniani. Tunaamini kwamba ipo siku tu tutakuja kufahamu. Hebu achilia comment yako hapo, labda pengine unanisikiliza tayari ulishapata pata hizo fununu za kumuhusu Wema na Fred Vunjabei ambaye ni ex wa Hamisa Mobetto, ambaye pia naye anahusishwa kuwa na Jojo. Sasa hivi tunaambiwa yuko na Wema Sepetu. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.